Nafikiri wakati huu tutamkaribisha mjumbe wa Taveta ambaye ni ndugu yangu Bwire.
Your Excellency, the President, Prime Cabinet Secretary, our brother Musalia, Cabinet Secretary, our brother Mvurya, the Governor of the County Government of Taita Taveta, members of National Assembly led by our elder brother, ndugu yangu Kimani Ichung'wah, viongozi wote waliokuwa hapa, wananchi wa Taita na Taveta, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Your Excellency, mimi nitaomba kwa heshima yako niongee mambo matatu peke yake. Na la kwanza, Your Excellency, I remember like yesterday, 24th of August 2021, when you visited Taveta wakati tulikuwa tunamsindikiza ndugu yetu Mheshimiwa Sagurani. I remember vividly kwa sababu nilikuwa nimeletwa na ndugu yangu Engineer Mrutu na dada yangu Haika kuja kukusalimia hiyo siku kwa mara ya kwanza. I remember vividly the kind of humiliation you went through on that particular day. It was bad. Na mpaka hiyo siku leo nimeenda kukupokea pale kwa uwanja wa ndege, nikakumbuka maneno ya Petero aliwaambia wafuasi wa Yesu wakati Yesu aliondoka, kwa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 34 na 35, kwamba ameangalia toka huo wakati akaamini kwamba Mwenyezi Mungu hana upendeleo. God is not a respecter of persons. Lakini kwa wote katika nchi, yule ambaye anamcha na kumwogopa, huyo Mwenyezi Mungu anamkumbuka. Your Excellency, wewe ni ushuhuda, ni ushuhuda kamili ya yale Mungu ambaye anaweza fanya katika maisha yetu. Na mimi ninakuomba na naendelea kukuombea, Your Excellency, yule Mungu ambaye ulitembea naye wakati huo, that presence of God, do not allow it to depart from you. Because I know for sure Mungu ako na mipango mizuri na wewe, na zile changamoto zote ambazo tunazipitia kama taifa, Mungu atakutumia wewe kujitukuza katika watu wa Kenya, wa jamhuri yetu ya Kenya. Secondly, Your Excellency, I like consulting so much and I spend so much time with my elder brother, Engineer Mrutu. And we have sat down and made a deliberate and conscious decision. Na tukawa tukiongea, akaniambia, Mheshimiwa Bwire, miaka 5 ikiisha, watu wa Taveta hawatakukumbuka kwa maandamano mangapi ambayo umefanya. Hawatakukumbuka kwa kelele ngapi ambazo umefanya. Lakini watakukumbuka kwa barabara ambazo umetengenezewa, hospitali ambazo umetengenezewa, na shida za watu wa Taveta ambazo umezitatua. And we made a conscious decision, and I want to tell you, Your Excellency, from today, hautasikia kelele yoyote Taveta. And I want to assure you, Your Excellency, kama kuna chochote kibaya ulisikia kutoka Taveta kwa hizo siku za nyuma ambazo zimepita, on behalf of the people of Taita Taveta and on behalf of my people of Taveta, I want to ask you for forgiveness, and I want to assure you, Your Excellency, that I will walk with you. And I want to tell you this, Your Excellency, unajua wakati mimi na wengine ukweli kabisa tulipiga no kwa finance bill, kweli kabisa. And when we stepped out, huyu ndugu yangu Kimani Ichung'wah alituita mimi na Mwashako, akatueleza, Bwire, we have walked this far na tumefika mahali tumefika kwa sababu sometimes we have to make very unpopular decision for the best of our people. Na toka hiyo siku, hata ukimuuliza Mheshimiwa Rais, Mimi napendaga tu kukaa karibu na yeye, niwe mtu wa mkono, akiniambia nitafutie kalamu nampatia. Na mimi nakuomba Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, tafadhali. Mimi unajua hapa kwa Mheshimiwa Rais kufika ni ngumu, lakini kwako naomba uniweke karibu, nikubebee vitabu nini, ili watu wangu wa Taveta wafurahie. Number 3, Your Excellency, I want to plead with you before this altar in the name of God, in the name of our Lord Jesus. Mheshimiwa Rais, mimi niko na shida nyingi sana. Mheshimiwa Rais, shida yangu ya kwanza, na mimi naomba uwe baraka kwangu ili niwe na uso mbele ya watu wa Taveta. Ninaomba Mheshimiwa nikumbuke kwa barabara ya Taveta Njukini kwenda mpaka Ilasit. Your Excellency, la pili na la muhimu, najua viongozi wa Taita wakija hapa wataongea kuhusu Mzima tu. Your Excellency, my village, and you know, me and you come from the same place. My village, kijiji yangu kabisa, tunakunywa maji ya ziwa la Jipe. There is no a single tap in the whole from Mata kwenda huko. Na hata hizi zenye ziko kidogo kutoka Mata zote zimekauka. Your Excellency, tunaomba wakati unakumbuka Mzima tu, there is a program that was called Njoro Bulk Water. Njoro Kubwa Bulk Water. Nakuomba Mheshimiwa Rais ikumbuke hiyo. Alafu yale mengine Mheshimiwa Rais, tumeongea na gavana tukaandika memorandum kidogo including ya shida ya mashamba ya watu wetu ambayo tunajaribu, kuna mambo kidogo tumesema tutapendekeza na tumeomba kupitia yeye tukuje kuona. Very last ni kwa watu wa Taita na Taveta. Mordekai alimwambia Esther, haujui kwa nini Mungu amemkuweka mahali hapa kwa wakati huu. Mwenyezi Mungu amemuweka Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa wakati huu, tena wakati ambaye ni mkaazi wa Taita na Taveta, tena wakati ambaye ni mkaazi wa Taveta. Mimi ninawaomba kwa heshima, jamani, mturuhusu sisi viongozi wenyu tuketi na rais, tuwe baraka kwenu. The Bible says that God is the God of seasons and times. We have been wherever we were for much too long. Tunaomba sasa mkubali sisi viongozi wenyu tuwapange, tuwaonyeshe njia ya kwenda, na mimi ninaamini tukiongozwa na kaka yetu mkubwa hapa, Mungu ataenda kujitukuza Taita na Taveta. Yale yote ambayo tumesema hapa yatafanikiwa. Jamani, Mwenyezi Mungu awabariki sana, awatendee mema na awabariki katika kila jambo.
Asante sana ndugu yetu Bwire. Nafikiri tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa